Mikutano. Baada ya kutoa semina hii, tukaanza kuboresha mikutano. Mikutano hii mwaalike wadau wote wa maeneo husika, mwaalike waheshimiwa madiwani, mwaalike serikali za vijiji zilizopo madarakani. Muda huo wanaisha kumaliza tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa hiyo bado ni viongozi, mwaalike na wadau wote mbalimbali, wazee maarufu, watu maarufu, watu mbalimbali, mualike, muanze kuwapatia ufahamu kuhusiana na uchaguzi na mturushie evidence, picha na taarifa za utekelezaji wa mazoezi haya, na vile vile muelekeze umuhimu wa kujiandikisha, muhamasishe kujiandikisha kwa daftari la kupiga kura, lakini vile vile muelekeze umuhimu wa kujitokeza na kugombea uongozi wa nafasi mbalimbali za uchaguzi, na vile vile muelekeze kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 25 Novemba mwaka huu kwa ajili ya kupiga kura na kumchagua kiongozi mwenye sifa atakayetuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu washiriki wa semina hii, ninatoa rai kuhakikisha kuwa mnatekeleza jukumu hili kwa maslahi mapana ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea na taifa kwa ujumla. Muhimu tukumbuke zoezi la kuandikisha wapiga kura litaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba mwaka huu, na uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kupitia semina hii, ni mategemeo yangu kuwa uchaguzi huu utafanyika katika mazingira huru, mazingira ya uwazi, mazingira ya amani na usalama, na mazingira ya haki kwa wadau na washiriki wote. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninawatakia mafanikio mema katika semina hii. Vile vile ninawatakia mafanikio mema katika utekelezaji wa zoezi hili muhimu lililo mbele yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutokana na mafunzo ambayo tumepatiwa leo hii semina ya mambo ya uchaguzi, kiufupi tumeelekezwa mambo mengi sana na wakufunzi ambao wametuelimisha na kutupatia mafunzo mbalimbali, na kadiri msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Nachingwea alivyotuelekeza, hususani tukafanye kazi vizuri na kwa uadilifu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa niaba ya watendaji wa vijiji, sina shida, tutasimamia vizuri kadiri uchaguzi ulivyokuwa umepangwa kufanyika, na tutaendelea kuhamasisha wananchi kwenye kila kitongoji, kila kaya, kwa kila mtaa, kwa kila kata na kila tarafa, kwa kila mtendaji kwenye eneo lake, ili kuhakikisha kila mwananchi aliyetimiza umri wa miaka 18 anashiriki kikamilifu katika kuchagua viongozi wa serikali za vijiji na mtaa, hususani mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali za vijiji wote kwa ujumla. Hii yote katika kuunga jitihada mkono za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuchagua viongozi bora ambao wataweza kutusaidia katika kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.